Kumbe uchawi bana bado upo. Jamani, mi nikajua uchawi umeshaisha. Watu wamelipia geto, watu wamelipia wali maharage, watu wamelipia maji. Kijana watu anachotaka anahudumiwa kama mfalme. Kumbe selfish. Watu wakalipia mpaka ndege kumtransport mtoto wa watu aweze kuingia kundini. Lakini kuna kakijana kamoja waka kanavaga miwani, nikajiuliza mbona kaka kijana akanenepi? Kwa nini yani, kwa nini akanenepi? Kanavaga miwani afu kembamba kembamba hivi, mwenzie ananenepa anapata kitambi. Nikajiuliza ni unaniliu tu kuongelea ongelea watu ndo anapata kitambi, mwenzie anakonda. Kama anakonda si arudi huku na apate kitambi. Kumbe kale ndio ka selfish kamenyatue nyatua usiku usiku kwa usiku kakaweza kakavuta. Injinia bana, injinia, injinia. Kweli nimeona uinjinia wako, umemuinjinia baba wa watu. Baba wa watu sasa hivi hana kauli. Ukimuuliza baba, vipi baba, anakwambia tukutane, tukutane, hana usemi. Kwisha, wamepigwa bao la ushindi. Hii inaitwa 442 Blaze. Two people like money, you will go there. Sasa hivi tumebaki under 20. Hii inaitwa attack technical. Ndio iliyofanyika hapo. Kale kababa kenye miwani, kale kanavaa miwani, kaoneni hivyo hivyo tu, na yule engineer muoneni hivyo hivyo tu. Wana akili, upeo, wanaweza kujua kutambua utambuzi wa kumwataki mtu kimawazo na kumleta kundini. Sisi tukajua tayari baba wameshamsainisha, wameshamsuccessisha kwenye kundi, ni wa kwetu. Kumbe sio wa kwetu, tayari bana wazungu wamesharuka naye. Wavaa miwani mainjinia wameruka naye usiku kwa usiku akimulikiana taa kwamba kijana saini saini, wanamulikiana taa usiku kwa kijana amesaini sehemu ya majina yake, sio sehemu ya saini, wamemuweka. Walikuwa wanamulikiana ili kijana abaki. Me, I know. Simo.